Mara imepigwa ngoma ya kabila hili, hatujakaa sawa, wanapanda wengine. Yani ni burudani inayonogeshwa na ushindani wa kukata na mundu. Karibu tujumuike pamoja na utajiri wa utamaduni katika tamasha la Tulia Traditional Dances Festival. Ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni litakalofanyika Tukuyu mkoani Mbeya kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 2018. Tamasha hili litahusisha mashindano ya vikundi vya ngoma kutoka katika mikoa 31, huku washindi wakijinyakulia zawadi mbalimbali kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kufanya maonyesho katika hoteli ya kitalii, na kubwa kuliko ni fursa ya kushiriki katika tamasha kubwa la kitamaduni litakalofanyika nchini India. Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Nyote mnakaribishwa.
Tusipokuwa ni wasafi sisi tunaopokea, hatuwezi kufika mahali popote. Hatuwezi kufika mahali popote. Jana kuna mtu mmoja mahali fulani ananipigia simu. Ananiambia, mkuu uko wapi bwana, nije nikupe mzigo. Nikasema mzigo gani? Anasema bwana, hata ya maji kujitambulisha. Ilinipa tabu sana. Nilimwambia dereva wangu, kakosea namba au anamaanisha? Ukisikia mtu anasema nipe nikupe mzigo, mwambie haina shida. Nataka hiyo mizigo waliozoea kuwapa wengine watupatie mbele ya hadhara, itusaidie kumalizia vituo vyetu tulivyo navyo. Tukawahamasishe wailete hiyo mizigo kwa wingi ili tusaidie kumalizia programu za kimaendeleo zilizoanzishwa na serikali. Ukinipatia mzigo mimi nimekusha sema, wewe mwenyewe umesema ni mzigo. Sasa unanipa mzigo mimi nijitwishe niende nao wapi? Lakini inawezekana hii ni tabia ya mahali pengine na viongozi wengine, na sio siri. Kwa hiyo tukihamasisha hiyo mizigo, wakuu wa wilaya wangu, wakurugenzi wangu, itatucost any time. Na hakuna logic wala maana ya wewe kuwa tajiri kwa kutumia mizigo ambayo haieleweki. Utajiri huo wa nini? Unamtafutia nani? Umetumwa kuja kutafuta nini? Kwa mnaweza mkaona sisi tuliopewa dhamana bado tuna wajibu mkubwa sana wa kuwa ni mfano na kuwa role model kwa wengine. Wote tukisema hapana, wataambizana kwamba wale jamaa ni watu wa hapana. Lakini tuwahamasishe kuwa wadau wakubwa wa maendeleo yetu kwa uwazi. Kwa uwazi tu. Na wakati mwingine tuwahamasishe baada ya kuleta hela walete hata material. Tumwambie bwana, leta hata cement, leta nondo, leta bate. Kutokana na quality ya serikali. Unamuomba afanye hivyo, anaweza. Lakini sisi pia tujitoe kuwa sehemu yao. Tuwasikilize. Kule Chunya kuna wachimbaji wadogo wadogo wa madini, kuna wadau wa madini, kuna walimaji wa tumbaku. Tuwasikilize. Tupate challenge zao, tupate challenge zetu kwao. Mwisho wa siku tusafiri kwa pamoja. Na tukatae hiyo mizigo. Mimi wanamwambia mtu hivi, leo hii unapoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, jiandae pia kuwa mstaafu katika umri huo huo. Jiandae kuwa mstaafu katika umri huo huo. Kwa kama umeteuliwa ukiwa na umri mdogo, ujue kabisa unapoleta uhuni usioelezeka utastaafu kwenye umri huo huo. Kwa kisiwe kitendo cha kufurahia cheo, kiwe ni tendo cha kutafakari, hivi nastaafu vipi kwenye umri huu? Kwa hiyo integrity ambayo imezungumziwa, tuwe kweli wasafi. Na wakuu zangu wa idara wote tuwe wasafi. Huna haja ya kuwa na maviwanja 100 sijui ya nini, wakati hujawahi kuwa na mpango wa upimaji wa viwanja unaowanufaisha watumishi.
Watumishi wetu kwa mishahara yao, ukianzisha mpango wa kupima maeneo na angalau kuwakopesha katika mrejesho wa miaka hata mitatu, minne, mitano, una hasara gani? Lakini sisi kama wakuu wa idara, hizo proposal kuna uwezekano mwingine hazijawahi kwenda mahali popote. Kama wakuu wa mikoa hatujawahi fanya jambo lolote. Kwa pia tu tunafikiria namna ya kupeleka huduma. Sisi tuna lengo moja tu la kujibu maswali. Wenzetu wananchi wanasema hamna hela. Si kama mmewasikia wanasema hela imefichika, imefichika. Mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, rasi, dasi, tunapaswa tukatoe majibu. Hela ziko wapi? Hela ziko wapi? Tukicapitalize na kuprioritize baadhi ya vitu vyetu katika mikoa na wilaya zetu, hizo hela wataziona. Hizo hela wataziona.
Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari kwa mwaka 2018. Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2 na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.